Ni miezi miwili sasa tangu bwawa la Solai kuvunja kingo zake na kumwaga lita milioni 2 ya maji ambayo yalikuwa yamehifadhiwa hapo. Watu 47 waliokuwa wakiishi karibu na hapo walipoteza maisha yao, na hatimaye mwanga umeanza kuonekana kuhusiana na uchunguzi ambao umekuwa ukiendelea. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajj akifichua kuwa uchunguzi uliofanywa na idara ya upelelezi wa jinai umebaini kuwa bwawa hilo ambalo pia linajulikana kama Milmet lilijengwa na watu ambao hawakuwa na ujuzi wowote wa kufanya hivyo, na kuwa watu hao walitumia vifaa vya shambani tu, jambo ambalo linasemekana kusababisha dosari za kiujenzi na za muundo wa bwawa hilo. Kadhalika, uchunguzi umebaini kuwa kibali cha bwawa hilo ambacho kinaashiria kuwa halali hadi tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu kilitolewa bila kufuata sheria. Isitoshe, ripoti ya upelelezi wa jinai inawanyooshea kidole cha lawama wamiliki halmashauri ya mazingira NEMA na halmashauri ya usimamizi wa maji WARMA kwa kutohakikisha kuwa ujenzi wa bwawa hilo haukuwa na athari za kimazingira. Maji yaliyokuwa kwenye bwawa hilo yakitajwa kutoka kwa mkondo wa maji wa Watkins. Mkurugenzi wa mashtaka sasa akisema kuwa kuna ushahidi wa utepetevu wa maafisa wa WARMA, NEMA na wale wa serikali ya kaunti ya Nakuru ambao hawakuhakikisha usalama wa bwawa hilo. Hivyo basi, watu 9 ambao ni pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Kensalt Peri Mansukh Kansagara na meneja mkuu wa Patel Coffee Estates Limited Vinoj Jaya Kumar pamoja na maafisa wengine 7 watafunguliwa mashtaka ya kuua bila kukusudia. Maafisa watatu wa halmashauri ya usimamizi wa maji, wawili wa halmashauri ya mazingira na wawili wa huduma za maji katika kaunti ya Nakuru wanakabiliwa na shtaka lingine la utepetevu kazini. Wakurugenzi hao wa Patel Coffee Estates Limited na maafisa wa NEMA katika kaunti ya Nakuru pia watashtakiwa kwa kutowasilisha ripoti za kuonyesha athari ya bwawa hilo kwenye mazingira. Hajj akiagiza watu hao wakamatwe mara moja. Haya yanajiri huku wabunge wanaochunguza mkasa huo kupitia kamati maalum ya Seneti wakilalamikia kutishwa wasitishe uchunguzi.
They should stop trying to use staff in parliament, trying to call us, talk to us, let's meet and talk about Solai. No. The truth must come out. We want justice.
We will not be cowed. We will not be bought. We will not be compromised. We will do our job as the Senate of this Republic and report the findings.
Whoever is responsible ultimately will have to carry their cross, as nobody is sacred. And 47 is not just a number. Those are 47 lives that were lost.
Wanakamati hao wanapanga kuzuru eneo la mkasa Ijumaa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.